Siku adimu nyingine tena tumekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nadhani atajitambulisha yeye ni nani, alafu atatutambulisha kipi ambacho amekuja nacho katika siku ya leo. E bwana, kwa majina anatambulika kama nani ndugu yangu?
Kwa majina ambayo ninayotambulika katika huduma naitwa OfficialRaphael@kgm, ndio jina ninalotumia, lakini kwa majina yangu ninayotumia ninaitwa Raphael Elasto Ruige au Raphael Ruige, ndio jina ambalo ninalotumia shuleni au chuo. Kwa mimi ni mwimbaji wa gospel, ni new gospel singer au upcoming gospel singer ambaye inakuja na ninaamini tutakwenda kufanya vizuri kama Mungu akitupa kibali.
E bwana, kuna nyimbo kadhaa ambazo umeziachia sasa hivi au bado hujaachia nyimbo hata moja?
Nimeshakwisha kufanya nyimbo moja na ninakwenda kufanya nyimbo ya pili ambayo ninakwenda kuiachia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 ambayo inakwenda kwa jina la Kanisa.
Okay, kwa jina la kanisa. Kwa nini kanisa? Makanisa yako mengi, unaongelea kanisa moja moja kama makanisa mengine kama tunavyokuwa tunasikia kina Mwamposa au kanisa ni nini? Nini maana ya kanisa? Hiyo nyimbo inamaanisha nini hasa?
Kibeti cha nyimbo hii kinaitwa Kanisa Tusonge Mbele. Kwa nini nimeitunga hii nyimbo? Hii nyimbo nilitunga mwaka 2021. Kipindi hicho nilikuwa niko form 5 na nimekuja kuitoa rasmi mwaka 2025. Kipindi hicho kipindi naitunga nyimbo hii nilikuwa form 5 wakati nimepata matokeo mabaya kweli kweli shuleni na nikawa nimekata tamaa kabisa ya kuendelea kwamba siwezi kufaulu mtihani wangu wa form 6. Kwa nikiwa katika mawazo basi nikatenga muda nikafunga. Nilikuwa nimefunga na nyimbo hii niliitunga muda kama saa 8 saa 9 hivi mchana, ambapo nikiwa niko kwenye kufunga kwenye maombi, kibeti ndo kikaja cha nikitazama nilikotoka, ni mengi nimepitia, Yesu amenitoa mbali, akasema nifuate. Wengi walisema sitafika, wengi walisema nitakufa, wengi walisema nitajuta, ila mi nasonga mbele. Kwa nikaimba nyimbo hii, ilikuwa inanitia moyo, nikawa nawaza ya kwamba nimetoka shule ambayo ina matokeo mabaya, shule ya msingi ambayo ilikuwa inafaulisha wanafunzi wachache, lakini pia nikaenda sekondari. Katika matokeo hayo hayo mabaya nikaenda sekondari, shule ambayo ilikuwa haifaulishi, inafaulisha wanafunzi wachache, lakini Mungu pia akanipa kibali cha kwenda advance. Kwa nikawaza ya kwamba kama Yesu aliniambia ya kwamba nifuate, kwa hiyo yeye alikuwa anajua ni wapi anaponipeleka. Kwa hiyo kibeti hichi kikaja kunitia moyo ya kwamba Yesu aliponiambia kwamba nifuate, yeye anajua pa kunipeleka. Kwa hiyo nyimbo hii nimetunga kwa ajili ya watu vijana, kina dada, kina mama, kina baba, watu wote ambao wamekata tamaa kwenye maisha. Wako watu wanakata tamaa kwenye maisha, kwenye mahusiano, wanakata tamaa kwenye uchumi, wanakata tamaa kwenye huduma, wanakata tamaa kwenye maisha yao yote pamoja, ya kwamba hatuwezi kuendelea mbele, hapa ni mwisho. That is all. Lakini usikate tamaa. Wewe mwimbo huu unakwambia ya kwamba mfuate Yesu, maana Yesu amekwambia nifuate kwenye ndoa. Yeye anajua ndoa, hatima ya ndoa yako, ndio maana alikwambia umfuate. Yesu amekwambia nifuate katika uchumi, yeye anajua wapi anapokupeleka, anajua sehemu ya kukupeleka. Yesu akwambia nifuate kwenye elimu, yeye anajua ni wapi anapokupeleka. Hakukuleta chuo, hakukuleta shule bure, anajua na sehemu anapokupeleka. Kwa nyimbo hii inasema ya kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, mfuate Yesu, yeye anayekuelekeza wapi tunakwenda.
Kwa hakika, amina, amina. Na vijana wengi watakapoisikia nyimbo, nadhani watapata kitu muhimu sana ambacho pengine hawajawahi kukipata, au pengine kwa wale ambao wamekata tamaa kabisa, nadhani wataweza kuinuka tena. Lakini tuwaongelea watu ambao pengine wameshakwisha kukata tamaa kabisa. Watu kama hao unawashauri vipi, Rafaeli?
Majibu yote yako kwenye nyimbo hii hii. Kwa sababu nyimbo hii inasema kwenye kipengele beti la pili inasema kwamba watu wanakuita Simoni, yeah, uliyebeba msalaba kuelekea Goligota, Kwa ajili ya Yesu. Na baadaye nakwambia usivunjike moyo mpendwa, majaribu ni ya kitambo mpendwa, maumivu ya mwili mpendwa, ndio tiba ya moyo. Kwa hiyo unapokata tamaa, usikate tamaa. Yaani unapoyaona majaribu yamekuwa makubwa sana kwenye elimu, unapoona majaribu yamekuwa sehemu yote imekuwa changamoto, amini ya kwamba maumivu ya moyo, maumivu ya mwili ndio yanayokuja kutengeneza tiba ya moyo, yanayokuja kutengeneza solution kesho. Huwezi kupata maisha mazuri, huwezi kupata mwanga pasipo kupitia giza. Huwezi kujua umuhimu wa mwanga kama hautopitia kwenye giza. Ndio maana ya wimbo huu. Kwa hiyo usikate tamaa, jitie moyo, Mungu ana lengo na wewe. Na kama ukusikiliza wimbo huu, viko vitu vingi ambavyo utakwenda kujifunza na vitakutia moyo na Mungu atakuonekania.
Amina, amina, amina. Kwa mara nyingine tena. Ni wimbo mzuri sana bana, na nadhani utegemee sapoti kubwa sana kutoka kwa vijana na lakini pia kwa wazee, mama, kaka, dada, kwa sababu ni wimbo ambao nimeona unafiti kwa kila jinsia. Hauchagui jinsia, hauchagui rika, hauchagui umri. Ni wimbo mzuri sana. Kwa hiyo tegemea sapoti kubwa sana kwa sisi mashabiki zako ambao tunakupenda, lakini pia tunategemea vitu vingine vizuri zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako, lakini endelea kututambulisha na kazi nyingine, usiishie hapa. Tutegemee video katika huo wimbo, audio nzuri zaidi. Bwana, shukrani sana Bwana OfficialRaphael Ruige.
Wengi walisema nitajuta, ila mimi nasonga mbele. Wengi walisema sitafika,